Imechukua muda mrefu ya. Okay. All right. So we are good now?
Yes.
Yeah.
Okay. All right. Thank God. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Naomba ni apologize kwamba my laptop kidogo is playing tricks with me.
Amina, amina.
That's why you cannot see my face, but however it is well. Karibuni tena kwenye session yetu ya pili. Tulianza last week katika mfululizo wa Matendo ya Mitume sura ya 13, na leo tutaongelea kuanzia mstari wa 16 mpaka wa 25. Pale tulikuwa last week tulimaliza mstari wa 16, lakini nimejaribu kurudia leo ili at least tupate the gist of the story ambayo tuko hapa. Tulianza last week kuongelea kuhusu Paul's first missionary trips now kwenda kwa mataifa, ambako tuliona Roho Mtakatifu akiwatokea wakiwa wamefunga na kuomba, akasema naomba nitengeeni Paulo pamoja na Barnabas ambao waliwekewa mikono wakatumwa wakaanza kwenda nao kwa ajili ya kufanya ile kazi. Kwa hiyo tunaanza leo kuongelea kuhusu ile speech ya Paulo ambayo alikuwa anaongea na wale wazee. Kwa wale ambao hamkuwepo last week, naomba mrudi kwenye YouTube page yetu muweze kusoma, at least mpate muweze kuelewa sequence tunayoongelea. Kwa hiyo kama nilivyosema, basi naomba tuanze. Tutaanza mstari wa kwanza wa 16 mpaka 25, 16 mpaka 25. Nitamwomba moderator aweze kuendelea. Karibu moderator.
Amen. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Paulo akasimama akawapungia mkono akasema, enyi Waisraeli, nanyi mnaomcha Mungu, sikilizeni. Mungu wa watu hawa Israeli aliwachagua baba zetu, akawatukuza watu hao walipokuwa wakikaa kama wageni katika nchi ya Misri, na kwa mkono ulioinuliwa akawatoa akawaongoza. Na kwa muda wa miaka kama 40 akawavumilia katika jangwa, angamiza mataifa saba katika nchi ya Kanaani, akawapa nchi yao iwe urithi kwa muda wa miaka kama 450. Baada ya hayo akawapa waamuzi hata wakati wa nabii Samuel. Hatimaye wakaomba kupewa mfalme. Mungu akawapa Sauli mwana wa Kishi, mtu wa kabila la Benyamini, kwa muda wa miaka 40. Na alipokwisha kumwondoa huyo, akamwinua Daudi awe mfalme wao, ambaye alimshuhudia akisema, nimemwona Daudi mwana wa Yese, mtu anayeupendeza moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote. Katika uzao wake mtu huyo Mungu amewaletea Israeli Mwokozi, yaani Yesu, kama alivyoahidi. Yohana alipokuwa amekwisha kuwahubiria watu wote wa Israeli habari ya ubatizo wake. 25. Naye Yohana alipokuwa akimaliza mwendo wake alinena, mnadhani mimi ni nani? Mimi siye, lakini angalieni, anakuja mmoja nyuma yangu ambaye mimi sistahili kumlegezea viatu vya miguu yake. Amen. Basi kama ilivyo kawaida yetu, baada ya kusoma tunaomba ambaye ana point au mafunuo yoyote ambayo umejifunza au umeona katika kipengele hicho, tunaomba unyooshe mkono ili tuweze kuendelea. Karibuni sana. Karibuni. Nimeona kuna mkono wa karibu Jeni.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amina, amina.
Ya mimi nilichokiona hapa Paulo alivyosimama na hiyo kupunga mkono na kuanza kueleza, na naona katika ni nani Paulo anajaribu kuwakumbusha, kwani kuwaonyesha walikotoka ni wapi. Na hii mimi nimeiona kwamba hata sisi wanadamu sometime kuna sehemu Mungu anatutoa, lakini kuna muda ambao tunasahau matendo yake makuu au tunasahau ile historia yetu sisi na Mungu. Umeona eh? Kwa hiyo hapa naona Paulo alijaribu kuwakumbusha kwamba nyinyi ni uzao, ile agano lote la Ibrahim na wao kwamba watakuwa uzao hivyo. Kwa hiyo anajaribu kuwakumbusha matendo makuu ya Mungu. Labda kwa Kiswahili vizuri naweza nikasema hichi Kiswahili cha mtaani. Unajua kuna muda mwingine sisi wanadamu tunajizimaga data. Umeona eh? Kujizima data sometimes we understand, lakini we just take things for granted. Kwa hiyo huyu Nani Paulo anajaribu kuwakumbusha Wayahudi, umeona, japokuwa wao walisimama wakijiona kama wana haki, umeona, wakijiona kwamba wao wameshika yani dini, lakini japokuwa walikuwa wamebeba mapokeo, lakini ile neema ya Mungu, point labda hapa niseme ile neema ya Mungu waliiacha, wakabaki wanaokuwa wanaenda na sheria. Na ndio maana anajaribu kuwakumbusha huko baba zao wote walikopita na alipowaokoa kuanzia huko Misri kutoka utumwani. Kwa hiyo na sisi hata Mungu saa ingine anatutoa kwenye utumwa. Sio lazima utumwa kama, okay, I'm sorry, mimi najaribu compare mimi na wewe nao. Utumwa sio lazima tuwe Misri. Utumwa hata kuwa katika vifungo vya madhabahu, umeona? Lakini sasa unakuta mambo hayaendi, mambo unakumba mtu analala kwenye maombi, analala kanisani, analala kwenye yani kila namna, alafu anaanza kupata ile neema ya Mungu. Akishapata ile neema ya Mungu, hata ile madhabahu haikumbuki na mambo ya Mungu anaachia pale. Kwa hiyo na hili somo mimi naona kipengele hichi ambacho Paulo anajaribu kukumbusha ni Mungu alipowatoa, tujaribu na sisi kukumbuka kwamba ni sehemu nyingi tu Mungu ametutoa. Sometimes tusi understand, lakini kuna neema tu ambayo wewe yani baada ya kunyanyuliwa, labda nitoe mfano kidogo, mtu ametoka kijijini amefika Dar es Salaam, maisha yalikuwa kustruggle, kulala mabox, kufanya hivi na hivi, lakini Mungu amemtendea, na baada ya Mungu kumtendea anaendesha magari mazuri, anaona muda ule Mungu tena hastahili. Na ndicho nachoona hapa Paulo anajaribu kuwahubiria hawa nani, Wayahudi. Alafu kingine tena ni kuna hii sehemu ambayo imetukumbusha vile vile kwamba alikuwepo Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji yeye alisimama na ajenda moja tu, tubuni mrudie Mungu, tubuni mrudie Mungu. Kwa hiyo sisi hapa tunaona tu kwamba ni toba tu peke yake inaweza ikatusimamisha sisi, ikatujenga katika kumtafuta Mungu, ikatujenga jinsi ya kufanya huduma ya Mungu juu ya toba. Na kingine tena nataka niongee hii ya mwisho afu niachie watu wengine kwanza waendelee. Hapa aliposema kwamba nimeona mtu wangu Daudi anayenipendezesha moyo wangu. Kwa hiyo hapo tunaona kwamba kuna vitu vingine Mungu, sisi tunaweza tukachagua tunamtumikia Mungu, lakini Mungu kuna watu ambao anaona kabisa moyo wake umempendeza kutokana na matendo yao. Matendo mimi sisemei tu kwamba kuna kuwa kwenye haki, lakini kuna ile kwamba tukiangalia Daudi alikuwa mchungaji, anapambana na simba, anapambana na hivi. Kwa hiyo Mungu ana change kila kitu. Hichi kitu unachokifanya porini, ukirudi katika ufalme wangu, yani wewe utanitendea more than that. Na ndio maana tunamuona Daudi alimuua Goliati bila uoga, kwa sababu ni tayari ile kitu ambacho akashaifanya kule, lakini kwa imani kubwa akaendelea na ule ujasiri. Kwa hiyo na hiyo nayo ilikuwa ni pointi kubwa sana ya Mungu kupendezeshwa ule moyo wa Daudi. Mimi na wewe, je, ni hodari, shujaa, hatuna woga kwenye kufanya injili ya Bwana ili tumpendezeshe Mungu kazi yake. Tusiwapendezeshe wazee wa kanisa wala wachungaji wala nini. Na sometimes sisi waumini tuna muda tunajikomba kwa wachungaji, tunaacha kazi ya kupendezesha moyo wa Mungu ambaye atatuinua na kutuheshimisha mbele za watu. Ngoja niachie wengine jamani, karibuni.
Amina, amina. Ubarikiwe. Karibu Dakanana.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana kwa mchango huo, Jane. Mimi nilikuwa nataka tu kuongelea umuhimu wa kulijua neno na background ya watu. Tunaona hapa jinsi anavyokwenda kwenye Old Testament, anaielezea kiukamilifu, kwa sababu hawa watu they are familiar with this background. Kwa anawaelezea, kwa hata sisi tunapomshuhudia mtu lazima ujue huyu mtu background yake ikoje, ili uweze kurelate ile information na ile ambayo inakuja later on. Anaona anaongelea kuhusiana na good news, lakini hapa anaenda nyuma kama alivyosema Sister Jane kuelezea nini kilitendeka kwa hawa watu wa wakati huo. Ili hawa watu wajue haya mambo yalitendeka, sio kwamba yamegesiwa tu, yani imetoka from nowhere, bali ili ni jambo ambalo lilikuwa limeandikwa, na tunaona jinsi anavyolitumia sasa Paulo kuwaonyesha ukuu wa Mungu katika haya yote ambayo tunaendelea kuyasoma na jinsi tutakavyoingia katika ile nao sasa good news ambayo ataanza kuielezea after hii section. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasema umuhimu wa kulijua neno la Mungu ili uweze kuwaelezea watu kwamba ni nini ambacho kina connect yule mtu na hii good news ambayo tutakuja kuisoma. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina. Kuna mtu mwingine?
Kama hamna mtu mwingine, nataka hapa kuna kitu kimoja nimekiona pia, uvumilivu. Kuna muda mwingi sana Mungu anatuvumilia. Umeona kama hapa alipowakumbusha kwamba yani ile unajua jangwani walipokaa wana wa Israeli, yani pamoja na matendo makuu ya Mungu aliyowatendea kuwavusha kwenye bahari ya Shamu, lakini kuna muda yani wanataka kuabudu miungu mingine.
Lakini huu ni uvumilivu wa Mungu. Hata mimi leo hii nasimama hapa au naongea na katika swala la Mungu alinivumilia. There are so many times, yani wapendwa walikuja kuniambia masuala ya kuokoka. There's so many time wapendwa waliniambia jinsi juu ya Mungu, lakini mimi nikaona hivi, lakini Mungu bado alikuwa ananivumilia. Na kunivumilia ndio neema ambayo nimepokea, ndio leo niko hapa na nyinyi hii yote. Kwa hiyo na sisi tukawe wavumilivu. Kuna watu tutawaona walevi, tunaona kuna watu wazinzi, tutaona watu wana tabia nyingi za ajabu, tuwavumilie, tukiendelea kuwaombea na kuwahubiria, tusichoke. I believe kama kuna watu mimi wengine watakiwa wanichoke. Mimi na testimony ya rafiki yangu mmoja mpendwa kabisa, yani kila akiniambia hivi mimi nampa, lakini hakuniacha hata kidogo. Na hata katika ile process za uokovu nilikuwa naye, ndo naanza, ndo kama kwa mama sijui wa nini wa nini hiyo wanaitaga sijui mama wa kiroho, something like that. Kwa hiyo na sisi kwenye swala hapa tunaona Mungu aliwavumilia wana Israeli siku 40 hizo miaka 40, na sisi tukabebe hii uvumilivu wa Mungu ili tuweze kuwin zile soul, tusikate tamaa. I know it's not easy, ni hizi nguvu mbili za ufalme wa giza na ufalme wa nuru zinaposhindana, lakini always we have to remember nuru siku zote inashinda, inashinda na nuru inameza giza. Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Barikiwe Jeni.
Hallelujah.
Amina. Kuna mwingine ambaye anataka kuongea kabla sijamkaribisha kiongozi wetu? Basi karibu Wifi, uendelee na Mungu akubariki.
Amen. Bwana Yesu asifiwe watumishi.
Amina.
Wakati mchangaji wa mwisho anaongelea kuhusu uvumilivu, Mungu Roho Mtakatifu alikuwa ananisemesha ule mstari unasema pale mstari wa 18 kwamba kwa muda wa miaka 40 aliwavumilia katika jangwa, katika wilderness. Na kawaida tunapopita katika kipindi cha wilderness, cha jangwa, wewe angalia tu jangwa lote ambalo unalopitia, ni muda ambao sisi tunapaswa kumvumilia Mungu, kuvumilia ile jangwa, lakini unaona hapo Mungu anasema alituvumilia. Kwa hiyo tunapokuwa tunapita katika mambo, wakati Mungu ana fight our battles, bado Mungu anavumilia sisi kutokana na yale malalamiko yetu, midomo yetu, mawazo yetu, whatever, Mungu huwa anatuvumilia. Lakini imagine anakupitisha kwenye jangwa ili akufundishe, lakini bado anakuvumilia. It's something worth pondering, kukifikiria tu, yani in the midst of your wilderness, wewe badala ya kuvumilia kupita jangwani, Mungu anakuvumilia wewe. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Mungu wetu ni wa ajabu sana na mara nyingi sana sio mwingi wa hasira. Na kabla sija move into the next slides, nataka niongee vitu ambavyo Roho Mtakatifu alikuwa ananisemesha leo. Ukisoma mstari wa 17 anasema Mungu wa watu wa Israeli aliwachagua baba zetu akawatukuza watu hao walipokuwa wakikaa katika nchi ya Misri, na kwa mkono ulioinuliwa akawatoa akawaongoza. Kwa hiyo nilikuwa naangalia ile sentensi anaposema ametuchagua. Kama alimchagua baba yangu, ina maana amenichagua mimi pia. Alafu akatutukuza, he exalted us. Alafu anasema tulipokuwa katika nchi ya Misri, kwa mkono ulioinua akawatoa akawaongoza. Kwa hiyo nikawa na research naangalia mkono wa Mungu ulioinuliwa. Mkono ulioinuliwa maana yake nini? Kwa hiyo nikawa naandika hapa, lakini mtanisamee kidogo, naongea kwa Kiingereza. Mkono ulioinuliwa mara nyingi ni mkono wa kuume, ule wa kuume wa Mungu ambako anakaa Yesu. Na ukiresearch mkono wa kuume wa Mungu una vitu vingi sana, unatenda makuu. Kwa hiyo hapa inamaanisha kwamba with my understanding kwamba it underscore God's power to save his people from impossible situations. Anasema he is not limited by human constraint. He works in supernatural ways to fulfill his purposes. Kwa hiyo tunaona kabisa katika nchi ya Misri, ondoa pale Misri, angalia ile Misri yako ni nini. Kuna mahali Misri inaitwa Rahabu kwenye Biblia. Kwa hiyo Rahabu wako ni nani? Misri yako ni nani? Katikati ya yote hiyo bado Mungu anakuangalia, amekuchagua kupita pale, lakini bado anashughulika na maisha yako. Nasema Mungu hujishughulisha sana na maisha yetu. Katikati ya kila season Mungu bado yupo, mkono wake unatufunika. Mkikaa katika nchi ya ugeni, unapopita katika jangwa bado yupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kingine ambacho nimekiona kabla sijarudi kwenye slides nilizoandika, kuna sehemu pameandikwa, ukisoma kuanzia mstari Matendo 13:16 mpaka 41 tukasoma leo, mkono wa namba 40 imeapia mara tatu, namba 40, namba 40, namba 40. So nikawa natafuta significance of namba 40 in the Bible. Najua kuna kipindi Prof alishawahi kutufundisha, Professor Rebecca, bless her soul. Namba 40 inaongelea mara nyingi huwa inaongelea a period ambao watu wanapita katika either katika kipindi fulani cha majaribu au pia inaongelea kipindi cha renewal. Utaiona namba 40 ikiongelewa wakati katika wilderness walipopita miaka 40 jangwani, lakini utaiona namba 40 inasema kwamba Sauli alitawala miaka 40, lakini pia Daudi naye alitawala miaka 40, na pia Moses alikaa katika wilderness miaka 40.
Na utaona Yesu alifunga miaka 40. Utaona miaka 40 mvua ilinyesha wakati wa Nuhu katika safina, na pia siku 40 kabla ya Pentecost Yesu alikaa, alafu ndio akaenda, walikaa wakasubiri siku 40 and then Pentecost ikatokea. Kwa hiyo nikaandika 40 days or years is a period frequently leads to a fresh start and renewal or a new phase in God's plan. Wote hao niliowataja ukiangalia mara nyingi unaongelea, ukija kuangalia baada ya zile siku 40 au miaka 40 kinakuja a new phase. Hapa wanamwongelea Sauli alitawala miaka 40, lakini baada ya Sauli lilikuja chaguo la Bwana ambaye ni nani? Ni yule baada ya Sauli akaja Daudi ambaye ni chaguo la Bwana. Kwa hiyo it was ina signify a new season. Na pia kingine ambacho nimekiona hapa ambacho sikikuandika huku, I believe nilikiandika ubatizo wa toba, ukifika huko nitakiongelea zaidi. Nitaongelea zaidi, niliandika hapa kuhusu ubatizo wa toba kwa kirefu kabisa, nitaongelea nikifika huko mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma mstari wa 18, I believe 18, anaongelea Mungu anaongelea sema, na kwa muda wa miaka kama 40 aliwavumilia katika jangwa, na alipokwisha kuangamiza mataifa saba katika nchi ya Kanaani, akawapa nchi yao iwe urithi kwa muda wa miaka 450. Kwa hiyo nikasema tu ni for the interest of wengine ambao walikuwa hawajui au hawakusoma mataifa saba ni nini. Utaikuta katika Kumbukumbu la Torati 7 mstari wa kwanza, Mungu anaongelea mataifa saba kama Bwana Mungu wako atakapokuita katika nchi uendayo kimiliki, ambayo ni ile Kanaani, atakapoyang'oa mataifa mengi watoke mbele yako, ambao ana mention yale mataifa saba ambayo ni Mhiti, Mgirgashi, Mwamori, Mkanaani, Mperizi, Mhivi na Myebusi, mataifa saba makubwa yenye nguvu kukupita wewe. Ndio yale mataifa saba ambayo Paulo alikuwa anaiongelea kule, kama alivyosema Sister Kanana kwamba it's good to know the Bible or the word. Wakati unaongea watu, you give them reference ili wajue. Sawa. Na maneno yote haya aliyosema Sauli ni kuhakikishia Wanaisraeli kwamba alikuwa anafahamu sana kile walichokiamini. Mara nyingi sana unapoenda kumhubiria mtu, usipojua kile anachokiamini ili uweze kumconvince kuja kwako ni ngumu sana. Kwa hiyo ni vizuri sana kuwa na reference unapoongea, unapokwenda kuwaambia watu the good news. If I am to quote maneno ya dada Kanana, lazima ujue unaongea nini ili wape watu reference, uweze kuwa convince wamjue Kristo ambaye unamwabudu. Na tutakumbuka kuwa Mungu tutakumbuka kwamba Mungu hakutaka walivyokuwa na Mungu alivyokuwa anamwongelea Sauli, Mungu hakutaka Sauli awe mfalme wao, lakini walimng'ang'ania. Ukisoma katika kitabu cha Wafalme utaona kwamba Samueli alitaka watoto wake watawale, lakini walipokataa wakataka mfalme wao, Mungu akasema wape, kwa sababu hawajakukataa wamenikataa mimi. Ndipo walipopewa Sauli. Mungu hakutaka mfalme wa nini. Mara nyingi sana uking'ang'ania Mungu huwa anakupa, lakini mara nyingi katika kila mipango ya Mungu kunakuwa na watu wake ambao wameinua. Walisisitiza na Mungu akawapa Sauli atawale juu yao akiwa mfalme wa kidunia. Na Sauli alitawala kwa miaka 40. Baada ya hapo akaja mtu ambaye Mungu anasema a man after my own heart. Napenda sana mstari, mtu aupendezaye moyo wangu. Mara nyingi wanajipima katika Daudi. Mungu alivyosema Bwana alijiinulia mtu ambaye Daudi ambaye alimshuhudia akasema, nimemwona Daudi mwana wa Yese, mtu anayeupendeza moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote. Tunajua kwamba Daudi alikuwa ni mtu ambaye alitenda dhambi, mikono yake ilijaa damu, acha tu alipomuua mume wake Bathsheba, lakini pia Daudi alipigana vita, aliua watu wengi. Kwa hiyo mikono ndio maana hata alikatazwa kujenga hekalu la Bwana, lakini bado Mungu alimuona mtu ni mtu ambaye alikuwa anaupendeza moyo wake. Kwa nini? Nikaandika pale, hakuna mtu aliye mkamilifu mbele zake Mungu mwenyewe, lakini Bwana hutambua mtu akirie dhambi zake na kutubu kama alivyofanya Daudi. Ukisoma Zaburi ya 32, 38 na 51, napenda sana Zaburi ya 51 nikiwa naomba toba. Anasema kwamba moyo uliovunjika na kupondeka, e Mungu, hutaudharau. Anasema mafahali na ng'ombe ukutaka Mungu, lakini ningekupatia, lakini dhabihu ya Bwana ni moyo uliovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka, e Mungu, hautaudharau. Anasema a broken and contrite heart that you will not despise, O Lord. Hallelujah. Kwa hiyo Mungu anaangalia huyo. Kwa hiyo mimi na wewe tunaweza pia kuwa watu wanaopendeza moyo wa Mungu pale tu tunapokuwa kama Daudi, yani kuwa wepesi wa kutubu na kutambua. Kumbuka ile story ya Daudi aliporudi kwa alipomuua mume wake Bathsheba, alipofuatwa na nabii Nathaniel na Nathan I think, alivyomfuata, cha kwanza alichosema ni kwamba nimemkosea Mungu. Baada ya kugundua kupewa ile story, akasema nimemkosea Mungu. Pale pale Mungu akagairi, akasema basi ule uovu hautakuja kwako, utaenda kwa nyumba yako, utaenda kwa kizazi chako. Mungu alimwepusha Daudi ukaenda kwingine, ingawaje sio kitu kizuri, lakini ni kwamba Mungu alipenda ule moyo wa Daudi ambao ulikuwa unashuka Unashuka, unashuka. Kwa hiyo mnaweza mkasoma baadaye Zaburi ya 32, 38 na 51 kwa jicho nyingine. Anasema utanijulisha hekima kwa siri, hivi na hivi na hivi. Ni mtu ambaye alimpenda sana Mungu, na ukisoma Zaburi zake, mtu ambaye alikuwa karibu sana na Mungu. Na pia tunasoma Daudi alitawala miaka 40 kama mfalme wa Israeli, alipotimiza kusudi la Bwana alipumzika. Haleluya. Na tunaona ambavyo Yesu anaongelewa kama mzao wa Daudi. Katika mwili Yesu alikuwa ni mzao wa Daudi, na tunamuona Daudi akimzungumzia kuhusu mzao wake. Ukisoma katika Zaburi ya 110 mstari wa kwanza, neno la Bwana kwa Bwana wangu, anasema uketi upande wangu wa kulia hadi nitakapowafanya adui zako kuwa chini ya miguu yako. So unabii wa Bwana Yesu kutokea katika uzao wa Daudi ulitabiriwa tokea Agano la Kale na Yesu ndio anapokuja kuwa utimilifu, nao tutakuja kuona kule mbele utimilifu. Anasema ulipofika utimilifu wa nyakati, Mungu alimtoa mwana wake. Na upenda sana huo mstari kuhusu utimilifu wa nyakati. Kwa hiyo anapokuwa anaongelea Paulo, he was trying to convince the Israelites kuhusu Yesu, kwa sababu majority of them believed in Torah, lakini bado wengine mpaka leo wana wa Israeli, ukienda Israeli, wale ambao walipata neema, utaona bado wanamsubiri Yesu, bado wanamsubiri Yesu, hawaamini kabisa kwamba Masia alipokuja, bado wanamsubiri atakuja, sijui kwa atakuja lini. Kwa hiyo alikuwa anajaribu kuwa convince wale ambao wameandikiwa wokovu wajue kwamba huyo Yesu mliyemsulubu ndio yule ambaye tulikuwa tunamsubiri Mesia, na ndio maana it was necessary kwa Paulo kurudi nyuma kuongea kuhusu manabii, kuongea kuhusu Torah, kwa sababu wana wa Israeli wanaiheshimu sana Torati, wanaiheshimu sana na manabii, wanaheshimu sana manabii. Kwa hiyo it was necessary aongee, afanye reference kule nyuma ili watu waweze kulink zile dots. Alianzia kuanzia Ibrahimu, wana wa Israeli wanamheshimu sana Daudi, lienda kwenye kaburi la Daudi, yani wanakaa pale kila siku wanaomba na kupiga na kuinama vichwa, yani wana masaa 24 kuna watu wanaomba kwenye kaburi la Daudi. Kwa hiyo alipokuwa anamwongelea Daudi, alipokuwa anamwongelea link ya Ibrahim, ni watu ambao wanawaheshimu ili waweze kutambua kwamba huyu Kristo mliyemsulubu huyu, link yake ilianza pale. And is the good news we are talking about. Bwana Yesu asifiwe sana. Na utaona hata ilikuwa imeandikwa, ingawaje wanasoma kila siku, lakini hawaelewi kama ni huyo. Kwa hiyo mara nyingi wale waliokusudia Mungu huwa wanafungua, wanasema kondoo wangu isikia sauti yangu. Mungu atusaidie na sisi tuwe wamoja wale ambao tutaisikia sauti, tusiweke mioyo yetu migumu kama baadhi ya wana wa Israeli, mpaka Paulo anaondoka, mpaka wengine wanaondoka, mpaka leo bado hawaamini kama Kristo huyu aliyesulubiwa ndio yule yule. Neno la Mungu linasema katika Samueli wa pili mlango wa 7 mstari wa 12 mpaka 17 kwamba tena Bwana anakuambia ya kwamba Bwana atakujengea nyumba, wakati Nathaniel anaongea na Daudi. Nawe siku zako zitakapotimia ukalala na baba zako, nitainua mzao wako nyuma yako atakayetoka viunoni mwako, nami nitauimarisha ufalme wake. Yeye ndiye atakayejenga nyumba kwa jina langu, nacho kiti cha enzi cha ufalme wake nitakiimarisha milele. Mimi nitakuwa baba yake, naye atakuwa mwanangu. Akitenda maovu nitamwadhibu kwa fimbo ya binadamu na kwa mapigo ya wanadamu, lakini fadhili zangu, haleluya, hazitamwondoka kama vile nilivyomwondolea Sauli niliyemuondoa mbele yako. Na nyumba yako na ufalme wako vitathibitika milele mbele yako, nacho kiti chako Daudi, ambacho kupitia Yesu ndio uzao wa tumbo lake, kitaimarishwa milele. Kwa maneno haya yote na kwa maono haya yote ndivyo Nathani alivyonena na Daudi. Alikuwa anawapa mifano yote haya, lakini ukisoma ukiendelea huku, baadhi hawakumwamini. Wale waliomwamini walitamani kusikia zaidi na zaidi na zaidi. Na pia tunaona huku wanaongelea ubatizo wa toba, kuhusu ubatizo wa toba wa Yohana. Anasema kwamba naye Yohana alipokuwa amemaliza, kuanzia mstari wa 23, Yohana alipokuwa amekwisha kuwahubiria watu wote wa Israeli habari za ubatizo wa toba kabla ya kuja kwake Yesu. Na Yohana alipokuwa akimaliza mwendo alinena, nadhani mimi ni nani? Anaongelea kuhusu Yohana. Yohana naye ni mtu mwingine ambaye walimkataa pia, lakini Yohana alikuja kama mtengeneza njia. Kama mnakumbuka tulisoma wakati kwenye Matendo 1, Matendo 10 pia alipokuwa anasema itengenezeni njia ya Bwana. Ameongelea ubatizo wa toba. Kuna tofauti kati ya ubatizo wa toba na ule ubatizo aliokuja nao Yesu. Yohana alikuja akasema tubuni basi ufalme wa Mungu umekaribia. Alisema katika Matendo kama tubuni basi maana ufalme wa Mungu unakaribia. Na walioamini huku wakizungama dhambi zao, neno la Mungu linasema katika Matendo walibatizwa. Ubatizo wa toba ni ule ubatizo ambao unaonekana unaongelea kuhusu maisha mapya ili kuweza kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukisoma Warumi 6 mstari wa 4 inasema, basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi turudi katika upya na katika uzima pia.
Yohana ndio nilimsema alipita nchi nzima akilia, tubuni maana Bwana anakuja. Ujumbe huu ulihubiriwa kwa nyumba ya Israeli kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi naomba ni pause hapo, moderator, tuweze kuendelea session yetu ya pili kuanzia mstari wa 26 mpaka 41. Karibu mtumishi.
Amen. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Ndugu zangu, wana wa ukoo wa Abraham na hao miongoni mwenu wanaomcha Mungu, kwetu sisi neno la wokovu huu limepelekwa. Kwa maana wakaao Yerusalemu na wakuu wao, kwa kuwa hawakumjua yeye, wala maneno ya manabii yana kila Sabato, wameyatimiza kwa kumhukumu. Na ijapokuwa hawakuona sababu ya kumuua, wakamwomba Pilato auawe. Hata walipokwisha kumaliza yote aliyoandikiwa, wakamteremsha kutoka kwa ule mti, wakamweka kaburini. Lakini Mungu akamfufua katika wafu. Akaonekana siku nyingi na wale waliopanda naye kutoka Galilaya hadi Yerusalemu, ambao sasa ndio walio mashahidi wake mbele ya watu. Na sisi tunawahubiria habari njema ya ahadi ile waliopewa mababa, ya kwamba Mungu amewatimizia watoto wetu ahadi hiyo kwa kumfufua Yesu, kama ilivyoandikwa katika Zaburi ya pili, wewe ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Tena ya kuwa alimfufua katika wafu, asipate kurudia uharibifu. Amenena hivi, nitawapa ninyi mambo matakatifu ya Daudi yaliyoamini. Kwa hiyo anena na pengine, hutamwachia mtakatifu wako kuona uharibifu. 36. Kwa maana Daudi akiisha kulitumikia shauri la Mungu katika kizazi chake, alilala, akawekwa pamoja na baba zake, akaona uharibifu. Bali huyu aliyefufuliwa na Mungu hakuona uharibifu. Basi na ijulikane kwenu, ndugu zangu, ya kuwa kwa huyo mnahubiriwa msamaha wa dhambi, na kwa yeye kila mwaminie huhesabiwa haki katika mambo yake yale yote asiyoweza kuhesabiwa haki kwa torati ya Musa. Angalieni basi habari ile iliyonenwa katika na manabii, tazameni, enyi mnaodharau, kastaajabuni mkatoweke, kwa kuwa natenda kazi mimi siku zenu, kazi ambayo msinge isadiki kabisa, ijapo mtu akiwasimulia sana. Amen. Basi ninaomba tena mwenye pointi za kuchangia, karibu.
Amen.
Hakuna mtu mwenye pointi yote ya kuchangia? Karibu Dajeni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Na ni kuna kitu mimi nimekiona hapo labda kwenye mstari wa 26 na 27 ambayo naona kabisa kwamba nani samahani kidogo. Walikuwa yani hapo Paulo bado alikuwa anaendelea kuwaambia, umeona kwa jinsi ya aliyeuawa alikuwa ni nini, aliyetumwa na Mungu na alitimiza unabii na ahadi zilizotolewa na Mungu. Sasa katika peji zote ukiangalia tunavyokwenda tunaona kuna swala kubwa, yani katika main point iliyobebwa kabisa ni unabii na ahadi. Kwa hiyo katika vitabu vingi vya Mungu hapo kulikuwa kuna unabii ambao kama alikuwa anamuelezea Yesu atazaliwa, Yesu atakufa, Yesu atafufuka, hiyo yote ni unabii walikuwa wanautoa. Alafu bado kulikuwa kuna ahadi zilikuwa zinatolewa. Sasa kuna kitu nimekiona hapo kwamba wana wa Israel, umeona, kwa sababu hii ni Masia alikuwa ni kwa ajili yao wao, lakini wao walimkataa, yani I don't know kama walipofushwa, umeona, na kuweka wao kubakia tu kwenye sheria, lakini bado wanaendelea kukumbushwa kwamba, yani bado wanaendelea kukumbushwa kwamba Mungu wetu ni wa ahadi na Mungu wetu bado ni wa unabii, umeona, na bado ameonyesha kwamba Mungu alimfufua pamoja na hiyo kama walimsulubisha, lakini hapa sisi tunajifunza Na samani mimi nitakuwa naongelea Bible kidogo, lakini nataka ni relate na sisi ambavyo tunaendelea kukulia wokovu au tunavyoviona. Umeona? Kwa hiyo tunajua kwamba Mungu wetu sisi ni wa ufufuo na Mungu wetu si mwanadamu aseme uongo, japokuwa wao Wayahudi waliamua kujitoa kabisa na kuweka sheria zao, lakini mimi na wewe tuendelee kubakia katika ule unabii wa Mungu alioendelea kusema. Unabii upo mpaka kwenye Ufunuo huko bado unaendelea, na zile ahadi zake tuendelee kuzishika, na kama tunavyojua kama Mungu wetu sisi ni aliposema alimfufua, tunajua Mungu ni wa ufufuaji, ndio maana tunasema Mungu ni wa urejesho. Tuendelee kuamini, tuendelee kumtumainia yeye. Umeona? Alafu na kingine nimekiona I don't know what to say, maana naona nani ni nyingi sana. Anyway, bali mimi niishie katika hizi pointi mbili ambazo mimi ambazo nimeondoka nazo za kuhusu nabii na kuhusu nini na kuhusu ahadi. Alafu cha tatu ni kwamba sasa hivi makanisa yamejaa mengi, na tukiangalia sasa hivi kwenye makanisa kuna wengine hawajasimamia neno, wamesimamia tu miujiza. Sasa ndani ya miujiza ile wao wanachojali tu nimeenda nimepata miujiza huu. Hawana kitu kinachoitwa unabii, hawana kitu ambacho kinaitwa nini, kinaitwa ahadi. Na hata huo unabii ambao wanaopata wao ni ule unabii ambao wanaambiwa na mitume au na manabii wenyewe, na ambao wengine hatujajua madhabahu waliowasimamia. Na hata kama wakiambiwa, mtu kiambiwa ule unabii haimaanishi tu unaupokea afu unakaa kimya. There's a process ya kudili ile kitu. Mtu anaposema kwamba Joy, wewe utakuwa mtumishi wa Mungu mkubwa, haimaanishi mtu anakuambia utumishi namna hiyo afu bado umelala. You need to work. Kwa hiyo kuna maarifa yale ambayo watu wanakosa. Kwa maana nyingine, hii yote ukiangalia hapa inatolewa vyote kama dada Nana Kanana alivyosema, ni vyote mtu anaangalia katika vitu vyote Mungu alivyofanya, ni maarifa yaliyopo ambayo kuna wengine wanayakosa. Lakini mimi na wewe ambayo tunaendelea kujifunza katika hii Matendo 13, tujaribu kuondoka na vile vitu ambavyo na sisi tutakuwa tuna uwezo wa kuwaelezea wengine wanaokaa kwenye kubisha, au wengine ambao hawajajua ukweli, au wengine ndio hawana maarifa yoyote, kwa sababu tunapoenda makanisani sio wote tunaenda katika njia moja. Kuna mwingine hata kumwambia kumehubiriwa nini hamna, anasubiria tu muda wa maombi, miujiza itapotendeka. Naomba niishie hapo.
Amen. Karibu Sister Kanana.
Asante Bwana Yesu. Sasa nilikuwa nataka kuongezea tu na mimi, yani kwamba hii point uliongea Sister Jane ya kupofushwa macho, ukweli hata sasa watu wengi neno linaongelewa kuhusiana na Bwana Yesu, lakini angalia watu wanavyodharau, yani hawaoni ukuu wake. Tatizo kubwa ni nini tunachotafuta? Tunatafuta yule Mungu au tunatafuta yale ambayo Mungu anatenda? Yani tunatafuta vitu zaidi ya kumtafuta Mungu. Ukimtafuta Mungu ndio utaona huu ukweli ambao unaonekana hapa, lakini ukiwa unatafuta vitu eventually utakuwa huoni ukweli ambao umeletewa, kwa sababu issue ni nini? Issue ni dhambi. Dhambi tunatakiwa tufanye nini? Tusamehewe dhambi. Lakini mara nyingi ukiangalia, tunaangalia vitu kama magonjwa, ndio ni sawa, ni haki tupone na vitu vingine, lakini key point ni kwamba tumetenda dhambi, tumetenda dhambi, then we need to be forgiven, kwa sababu dhambi kubwa tatizo kubwa la mwanadamu ni dhambi, kwa sababu utapona, lakini kama dhambi zako hazijasamehewa utaishia sio jambo zuri, utaishia kuzima, ambayo hatutaki. Kwa hiyo tatizo kubwa, unaona wengi hatutaki kuelewa ukweli, ni kwa sababu tuna mambo mengi ambayo yametuzunguka, tunaangalia Bwana anatoa nini, badala ya kumtafuta yule Bwana ili atuongoze kwa vile ambavyo anataka tufanye. Ndio maana tatizo la wenzetu hawa tunawaona pia wakashindwa kuona Yesu anafufuka nani, anafufuka, yani anafufuka machoni pao, lakini bado hawakuliona hiyo jambo, ikawa kama wamefungwa macho. Kwa hiyo issue kubwa mimi nayoiangalia sana ni kwamba ni kwa sababu watu wanatafuta nini vinavyotendwa, tunatafuta mali, tunatafuta vitu mbalimbali, lakini hatumtafuti yule ambaye ni source ya hivyo vitu ili atuweze kutuongoza tupate uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen. Amen.
Kama kuna mwingine tena Joy?
Endelea.
Ehe, kuna swala lingine hapa mimi nimeliona, kuna swala la utakatifu. Umeona kwamba Yesu alivyofufuliwa, yani bado alikuwa katika ule utakatifu, lakini ukimwangalia Daudi alivyoenda kulala na wazee wake baada ya kifo, alionyeshwa na akaona uharibifu. Umeona? Lakini kwa Yesu ilikuwa yani tofauti. Kwa hiyo sisi tuendelee tu kumwomba Mungu atusaidie kuwa katika neema ya utakatifu. Kwa nini nasema kupata neema ya utakatifu?
Kwa sababu mwili unashindana na roho, umeona eh? Na mwili tayari ushatii ardhi yenyewe, mwili unajua kabisa wenyewe ukifa unaenda kuzikwa tu, kwa sababu sisi tumetokea kwenye udongo, umeona, na utarudi kwenye udongo, utarudi kwa mama mwenyewe huyo udongo, umeona. Lakini roho ndio inayopambaniwa ya kwenda kuzimu au kwenda wapi? Kwenda peponi. Kwa hiyo tuendelee katika maombi yetu, tuendelee kumwomba Mungu atusaidie neema ya kuwa watakatifu, japokuwa mwili utakuwa unashindana na roho. Na pointi nyingine tena hapa aliposema kwamba kila amwaminie huhesabiwa haki, umeona eh? Asiweza nini, amwaminie huhesabiwa haki. Kwa hiyo tunaangalia kwamba unapomwamini Yesu tunahesabiwa wenye haki. Hatuhesabiwi kwenye haki kwa sababu si watakatifu sana, hapana. Tumemsadiki Yesu na tunaendelea kutenda yale mambo kama dada Ana alivyosema pale, alikuwa anaongelea kuhusu Daudi, alikuwa mnyenyekevu, na Daudi kumwangalia kwenye Zaburi zake ni anamsifu Mungu na kumwabudu Mungu na toba. Hivi vitu vitatu kwa Daudi, yani mdomoni mwake vilikuwa vimwachi. Kwa hiyo hata sisi ile kuhesabiwa haki tuendelee tu ni kumtafuta uso wa Bwana na kuwa katika haya vitu vya kumsifu na kumwabudu Mungu na kuomba, yani katika ile toba, kwa sababu toba inakutoa katika ile hali ya kujihesabia wewe mwenyewe, ile kwamba ile hali ya pride kwamba I know everything, namjua Mungu na vitu kama vile, yani inakufanya unanyenyekea, inakushusha. Ndio yani naonaga sana toba inasaidia. Kwa hiyo tumuombe Mungu katika hiyo neema ambayo itatusaidia mwisho wetu, kwa sababu kwenye mambo ya Mungu hatuangalii umeanzaje, tunaangalia umemalizaje. So mimi naangalia, lakini most of the time shetani yupo kupigana tu na watakatifu. Kwa hiyo Mungu atusaidie tusiweze kudondoka katika zile siku ambazo nini zilizo hivyo. Na cha mwisho tu, kama hapa hii mstari wa mwisho alikuwa anaongelea katika masuala ya kusadiki, sisi tuendelee kusadiki hizi ahadi, huu unabii wa kila kitu ambao kama dada Kinana alikuwa anaongelea hapo. Sasa hivi watu hawasadiki hayo mambo, wanaangalia tu ni kanisa gani linatenda miujiza, biashara yangu itaenda, nitapata gari, nitapata mume tajiri, those the things people they are carrying now. Lakini na Mungu atusaidie katika hili kwenye swala la kusadiki, tuweze kufikia mwisho mwema. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen. Basi kabla sijamkaribisha Ana, na mimi niongezee tu hapo kidogo kwenye hiyo hiyo point aliyoiongea dada Kanana na Jeni kwamba nafikiri watu wengi wanakuwa wanajisahau au ni shetani anapiga upofu kufikiria kwamba vitu vya mwilini ni important kuliko vitu ambavyo vitadumu milele. As a result, tunakuta mtu anaendeshwa na mwili, ndio maana akisikia kuna hiki huku, kuna muujiza huu, kuna nini, lakini kuna sehemu kwenye Biblia ambako mara nyingine pameandikwa kwamba ni bora yule anayeusulubisha mwili wake au ni bora ambaye anaviachia, na paraphrase haijaandikwa hivyo kabisa, nikipapata nitapaweka, lakini ni bora kuviachia hivi vya mwilini ambavyo sio vya kudumu, ila kuvichuchumilia vile ambavyo ni vya rohoni. Unaona, kwa hiyo hapo shetani anachofanyaga huwa ana twist, anafanya uongo kama ukweli au ukweli kama uwe uongo. Kwa hiyo anabadilisha. Kwa hiyo tukiacha kufuatilia mambo ya mwili zaidi, tukafata Yesu anavyotaka, then tutakwenda vizuri. Na nafikiri katika hiyo mistari ndio kila kitu kinaonyesha kwamba hata wale waliomkataa Yesu kama tulivyoambiwa na mwalimu, ni kwamba wao walikuwa wanaangalia kibinadamu na wanaangalia tofauti, lakini at the end of the day watakuja kujua ukweli.
Amen.
Mungu awabariki. Karibu dada Ana, uendelee.
Samahani kidogo.
Haleluya.
Dada, samahani, nataka nimjazie hapo tu kwa Joy. Joy, hiyo watu kupenda hela kwenye Biblia, yani sikumbuki mstari gani, lakini imeelezea siku za mwisho tutapenda sana pesa, tutakuwa binafsi. Yani vitu vyote vilivyotabiriwa ndio unaviona sasa hivi vyote hivyo. Na utaona sasa hivi mtu ajijali, haoni aibu.
Yes.
Ukiingia kwenye social media mtu yuko tayari kujizalilisha, yani mwili wa mwanamke tena uchi umekuwa yani ni normal as long tu unapata pesa, lakini ni dalili zote za mwisho.
Mimi Yes, Jenny, mimi naamini kwamba hata kuacha ambao labda hawajamjua Mungu bado, hata sisi ambao tunamjua Mungu unakuta wengine ni kwa sababu shetani anaujaribu kubadilisha ukweli, yani anapakapaka kwamba mtu anafikiri kwamba baraka za Mungu ni za mwilini tu.
Amen.
Sikatai kwamba baraka za Mungu zikianzia rohoni zinakuja mpaka mwilini. Kweli ni haki yetu kubarikiwa, lakini hiyo sio kitu cha kwanza au sio major issue. Lakini sasa watu wanadanganyika kwa kufikiri kwamba oh, nikionekana nina hiki na hiki na hiki na hiki na hiki ndio Mungu amenibariki. Wanasahau nafsi zao. Hapo ndio shetani anachotumia hivyo, lakini tumuombe Mungu atusaidie. Karibu mwalimu.
Amen. Haleluya. Mungu awabariki sana wachangiaji wote mliopita. Mimi wakati mnaandika somehow Roho Mtakatifu amekuwa akinisemesha vitu naandika. Mstari wa 26 mkisoma tena, last week wakati unasoma Alisema ndugu zangu wana wa Israeli na nyie mnaomcha Bwana. Lakini mstari wa 26 hapa amerudia tena, lakini amerudia in a different way, akasema ndugu zangu wana ukoo wa Abraham na hao miongoni mwenu mnaomcha Mungu, kwetu sisi neno la wokovu huu limepelekwa. Nimekaa na tafakari sana watumishi, sijui kwa nini narudia tena. Ndugu zangu wana wa ukoo wa Abraham ndio wale wana wa Israel, maana kutokea Abraham ndiko alikozaliwa Israel, kupitia nani? Kupitia Isaka. Alafu anasema na miongoni mwenu mnaomcha Mungu. Kwa hiyo inawezekana kabisa kukawa kuna wana wa Israel au kuna wana wa Abraham, lakini katika miongoni mwetu kukawa ambao watu hawamchi Mungu, ni wale ambao hawanini, hawaamini. Ni kitu cha kutisha sana wapendwa, na anakaa najiuliza maswali, kwa nini Mungu anaonyesha huo mstari sana, na last siku ulionyesha sana, yani ikawa inachoma moyo wangu. Kuna saa tunakaa kanisani tunajiona kwamba wote tuko katika kundi moja, lakini anapotuangalia Masihi wa Bwana anaona makundi mawili tofauti. Anaona wale ambao wanajiita quote and quote wana wa Ibrahimu ambao wanajiona kwamba they are so righteous before, lakini Mungu anaona kuna wale ambao kuna jamii katika yale na watenga, hawa ndio naona wanaomcha Mungu. Nakumbuka story ya wale watoa sadaka, Mungu alipokuwa Yesu alipokuwa anaona mioyo, aliona yule mama ambaye alikuwa mjane amepungukiwa kabisa. Je, mimi na wewe, Mungu naomba nisaidie nikiwa wa kwanza. Anapotuangalia katika VBV, anapotuangalia tunapoenda kanisani, anatuona tuko katika kundi gani? Na pia ukisoma mstari wa 27, alafu anasema neno kwetu sisi neno la wokovu huu limepelekwa. Wokovu huu tunaohubiri kila siku. Alafu anasema kwa maana wakao Yerusalemu na wakuu wao kwa kuwa hawakumjua yeye. Neno hili la wokovu limepelekwa lakini hawakumjua yeye. Alafu anasema hii mstari sasa, wala maneno ya manabii yanayosomwa kila Sabato. Inarudia tena mara ya pili, last week tulisoma tena, yanasomwa kila Sabato, wanayatimiza kwa kumhukumu. So think of it, kila siku wewe mwana wa Ibrahimu na wewe unamcha Mungu, kila siku yanasomwa, lakini bado hatusikii. Tunaifanya mioyo yetu migumu. Kuna mahali Biblia inasema kwamba mtakaposikia msiifanye mioyo yenu migumu, bali turudi na kuomba toba. Sasa wakati mnaongea hapa, Mungu alikuwa ananisemesha, nikawa naandika mistari, nikasema maneno ya wanabii yanayosomwa kila Sabato, verse 27 nikaandika, wala hawakumjua yeye Kristo, wakaishia kumhukumu. Mungu anakuambia huyu mtu hakufai, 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 hakufai. Manabii wanaongea mpaka mawe yanaongea, lakini wewe unapojihesabu, tunapojihesabu tunajiona kama sisi ni wacha wa Mungu, lakini Mungu anatuona nyie ni wale wana wa Ibrahim, lakini sio wacha Mungu. Kwa matokeo yake unaishia kufanya dhambi kama walivyofanya hapa, wakamhukumu. Tunapoendelea, Mungu akanipeleka katika Isaya 6 mstari wa 9 mpaka wa 10, nitasoma from my phone. Anasema naye akaniambia, enenda ukawaambie watu hawa, Isaya 6:9-10. Naye akaniambia, enenda ukawaambie watu hawa, fulizeni kusikia, my God, fulizeni kusikia, lakini msifahamu. Fulizeni kutazama, lakini msione. Mstari wa 10, uonyeshe moyo wa watu hawa, like the way Paul saw minderibo, uonyeshe moyo wa watu hawa, ukayatie uzito masikio yao, ukayafumbe macho yao, wasije wakaona kwa macho yao na kusikia kwa masikio yao na kufahamu kwa mioyo yao na kurejea na kuponywa. Mungu atusaidie sana. Utimilifu wa neno la Isaya naliona hapa kabisa. Anasema, ndugu zangu wana ukoo wa Abraham na miongoni mwenu mnaomcha, kwa sisi neno la wokovu huu limepelekwa, kwa maana wakao Yerusalemu na wakuu wao, kwa kuwa hawakumjua yeye, wala maneno ya manabii yanayosomwa kila Jumapili unapoenda kanisani, kila Sabato, lakini bado tunaendelea kufanya dhambi. Mungu atusaidie, kwa sababu ni huruma zake tu, huruma zake ambazo zinatusaidia kwamba tusiangamie. Na pia wakati tunaongea, kuna mstari ambao nimeusoma hapa, nimeuandika. Ukisoma ukiendelea hapo, anasema kwamba kwa maana, mstari wa 27, kwa maana wakao Yerusalemu na wakuu wao, kwa kuwa hawakumjua yeye, wala maneno ya manabii yanayosomwa kila Sabato, wameyatimiza kwa kuhukumu, na ijapokuwa hawakuona sababu ya kumuua, there was no reason, hawakuona sababu ya kumuua, wakamwomba Pilato auawe. Yaani nilikuwa nasemeshwa sasa hivi, hata walipokwisha kumaliza yote aliyoandikiwa, wakamteremsha kutoka katika ule mti. Sasa pigia mstari Biblia yako, kumaliza yote aliyoandikiwa. Now there is no reason for Anna, Joyce, Pamela, Kanana, Jane, whoever to go through whatever that you are going through, even though in the hands of a righteous man, in the eyes of a righteous man, haustahili, lakini kwa sababu umeandikiwa, imeandikwa, you must fulfill kile ambacho Mungu amekuandikia. Kwa hiyo kuna kipindi wateule wa Bwana kama Yesu huwa wanapitia Wanahukumiwa, lakini katika sight of God it is not right, but if because it is written you have to pass. Kikombe hichi lazima ukipitie ili kuweza kutukuza ili kuweza kunini kulitukuza jina la Bwana. Haleluya! Yani vitu vya ajabu sana nilikuwa naandika. So nikaandika, God will fulfill that which is written in his scroll regarding your life, regardless of whether it is right or not in our human eyes or human perspective, but God will fulfill provided it is written. Sasa ukienda kusoma huku chini, vitu vya ajabu sana, anasema ijapokuwa hawakuona sababu ya kumuua, mstari wa 28, wakamwomba Pilato auawe. Hata walipokwisha kumaliza yote aliyoandikiwa, wakamteremsha kutoka katika ule mti, wakamweka kaburini. Lakini Mungu akamfufua katika wafu. Now mind you, vitu nilikuwa nasemeshwa sasa hivi, Mungu akamfufua katika wafu. Kwa hiyo lazima upitie kile kikombe, lakini salvation is assured. Yeah, lazima utafufuliwa tu, lakini lazima ukubali kupita katika ile njia, na ndio maana unasema eventually you will not see uharibifu, kwa sababu wewe Mungu alikuandikia utaona uharibifu, lakini kikombe utakinywa, lazima uipitie ile njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa yule ambaye mwenye masikio asikie kile ambacho Roho amenisemesha katika sasa hivi, wakati nilikuwa mnaongea, mimi nilikuwa naandika. Very powerful revelations there. Basi nitaendelea kwamba Paulo, hivi ndo nilikuwa nimeviandika.
Amen.
Paulo anawakumbusha juu ya manabii waliotabiriwa kwamba Yesu angekataliwa na walio wake, kama nilivyoongea mwanzoni, wakati tunaongea ile session ya kwanza, it was imperative. It was imperative kwa kuna umuhimu wa Paul kuweza kulink na manabii, kwa sababu wana wa Israeli walikuwa wanawaabudu sana, walikuwa not waabudu per se, but walikuwa wanawaamini sana manabii. Kwa hiyo unapokwenda kwenye sehemu lazima ulink ili waweze kujua huyu Yesu alikuwa anamkuja, kwamba alikuja kwake, lakini wale walio wake hawakumpokea. Nimeweka reference Yohana wa kwanza mstari wa 11. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia nikasema ujumbe wa Paulo ulihusu ufufuo wa Kristo na uthibitisho kwa wana wa Israeli kwamba Yesu ndiye Masihi, ule Masihi, na yeye ni utimilifu walionenwa kwa manabii. Mstari wa Galatia 4:4 niliwaambia na upenda kule mwanzoni kwamba lakini ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria. Napenda sana huu mstari, labda nitawaambia tu na nyie kwamba mara nyingi nimekuwa nikiongea na Mungu ananiambia bado utimilifu, utimilifu. Ulipofika utimilifu wa nyakati, Sara alizaa. Ulipofika utimilifu wa nyakati, Hana alipata. Kwa hiyo key pale ni utimilifu. Ulipofika utimilifu wa nyakati, XYZ. Kwa hiyo hata ulipowadia utimilifu, lakini inawezekana ikafika kwenye utimilifu wa nyakati tukawa kama wale wengine kwamba bado tunaamini kwamba Kristo hajaja, Kristo hajaja. Wengine wanasema alikufa hakufufuka kabisa, lakini kwenye scrolls za Mungu zimeshaandikwa ambazo ni yeah and amen. Utimilifu umeshafika, amefika na sasa hivi he is seated at the right hand. Kwa hiyo mashuka yake unakuta watu wanapishana na basi la mshahara. Bwana Yesu asifiwe sana. Kingine nilitaka kuongea kuhusu kwamba hakuona uharibifu, hakuona uharibifu. Daudi alipotimiza kusudi aliona uharibifu because Daudi was a mortal man. Kuna mwingine aliongea Daudi was a mortal man, lakini Kristo ni Masihi na pia ni neno la Mungu na yeye ni wa milele, ukirefaa kwenye Zaburi ya 16 mstari wa 10 na pia Ufunuo 1:18 na upenda sana. Alikuwa alipomtokea Yohana alimwambia na aliye hai, nasema mimi ni aliye hai nami nilikuwa nimekufa na tazama ni hai hata milele na milele. Hata kitu gani ambacho kinatufanya watu wanakuwa na mioyo migumu kwamba Kristo hajafufuka, wakati unamuona katika huko Revelation anaongea ni mimi niliyekuwa nimekufa na sasa niko hai na ni milele na milele. Meaning kwamba yes indeed huyu mtu hakuona uharibifu. Mauti haikuweza kumshinda, maana Kristo ni uzima, kama anavyosema katika Yohana wa kwanza. Mwili wakati nilipokuwa nasoma nikakutana na kitu kimeandikwa, mwili wa binadamu uchukua siku 4 kuharibika kaburini, lakini Kristo alifufuka siku ya tatu. Tunaona kwamba within 3 days kabla mwili wake haujaona uharibifu, yeye alikuwa resurrected. Haleluya, mandiribokorobo. Lakini Daudi yeye aliendelea, mwili wake uliona uharibifu, lakini roho yake tunaamini tutamuona tukienda mbinguni pale itakapofika ile asubuhi njema, kwamba na atatusimulia ilikuwaje. Unaona, this is what I wanted to share. Basi Bwana Yesu asifiwe sana. Naona kama nina muda, naomba with permission si tuendelee kidogo, au kama kuna maswali au comments tuchukue. Tuna kama dakika 11 mtumishi, naomba nikusikilize moderator.
Amen. Kama unaweza kuendelea endelea, lakini kuna mstari niliokuwa nauongelea Sister Tina ameuweka hapo Kolosai 3:1-14 ambao unasema basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu.
Hallelujah.
Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Naweza nikaishia hapo.
Hallelujah.
Kwa ukisoma mstari utaona ni kweli Haya ambayo tunajifunza ndio tunayotakiwa tufanye, kwamba tusiangalie zaidi haya mwilini.
Hallelujah.
Na hata hiyo point ambayo umeongea mwalimu ya kusema kwamba lazima tupite, kuna vitu ambavyo tunapitia au ukishakuwa Mkristo, na ninaweza kusema kwamba Wakristo tunapitia mengi kuliko mtu ambaye hana Mungu. Labda ninaweza nikashindwa kueleweka, lakini that is the truth. Na nimejifunza kitu kwamba kwa haya tunayopitia ni kwa sababu Mungu anataka kutukamilisha. Kwenye huo mstari unaosema ukamilifu, ni kweli tunatakiwa kukamilika, lakini tutakamilika vipi kama vitu vingine hatujavipitia, tukavishinda? Au Mungu akawa proud kutuangalia akasema, hey, look at Anna, oh, look at Joyce, look at Jane, look at Kana. Yani kuna vitu ambavyo Mungu anatakiwa lazima akigeuka uwe reference kwamba yule alikuwa na kile lakini akakishinda. Kama Yesu alishinda mauti, mengine yote tunayopitia sisi tunaweza mambo yote katika yatutiaye nguvu. Na kurudishia tena wewe kama una kitu kingine cha kuendelea, karibu.
Haleluya. Nilikuwa natafuta hapa mstari na macho yangu wakati unaongea huo mstari wa Kolosai, reference ya Kolosai, kuna mahali ambapo Mungu anasema nimemwona Daudi mtumishi wangu, nimemwona Daudi mtumishi wangu. Sijui kama mnauona hapa, mniambie. Mandelibo korobo.
Sio kwa maana Daudi akiisha kulitumikia shauri la Mungu katika
Natafuta mstari wa ngapi? Anasema nimemwona Daudi mtumishi wangu, pale aliposema a man after my own heart.
Oh, ni juu
Juu.
Ni juu kwenye 20 kwenye kumi na ngapi?
kwenye
Kumi na ngoja subiri, 17, 18 au 19,
19, 9, 18.
hiyo kwenye 18 au 19 hapo.
Yes, mstari wa 22. Na alipokwisha kumwondoa huyo, akamuinua Daudi awe mfalme wa 22, mfalme wao ambaye alimshuhudia. Now God is testifying about you. God is testifying about you saying kwamba akisema nimemwona Anna, nimemwona Kanana, Jane, Joyce, whoever, nimemwona so and so, mwana wa Yese.
Amen. Amen.
Haleluya. Mtu anayeupendeza moyo wangu, atakayeyafanya mapenzi yangu yote.
Amen.
Can you imagine God bragging about you? Just like the way God was bragging about what in response to alichokisema dada Joyce sasa hivi. In response to what mtumishi wa Mungu amesema Monday Ribo Korobo. God was bragging about Ayubu kwa shetani. Unamuona Yusufu mtumishi wangu, lakini Yusufu had to pass kwenye kile kikombe kwa sababu it was written. Even though Mungu alikuwa anasema ni mkamilifu, tena shetani akasema, kuna kipindi nilikuwa nawafundisha watu akasema, wewe umemzingira mara tatu, watu wake, nyumba yake na vyote alivyo navyo. Na pia Daudi naye ukisoma huku mwanzoni kwenye Samuel anasema Daudi alikuwa amezungukwa, na pia hata huku kina Abigail alisema, Daudi alimwambia kuhusu kina Abigail na Nabali, mwambie amani kwa alichokuwa nacho, kwa amani nyumba yake, amani kwa vyote alivyokuwa navyo. Daudi pia naye ukisoma huku mwanzoni utaona kama alikuwa amezingirwa mara tatu, just the same way, lakini haina maana kwamba hakupitia kile kikombe, ilibidi lazima apitie. Na maisha ya Daudi yalikuwa na mateso sana, ni mtu ambaye amepita vita kubwa sana. Same way. Kwa hiyo hata Mungu anapo brag about you, haina maana kwamba wewe kikombe kile utakinywa, utakinywa tu provided kimeandikwa. Inawezekana nikapita sana, wengine wote mkaona kwamba yani Anna, this is too much, lakini kama utimilifu haujafika utapita tu. Lakini ufufuo is guaranteed.
Amen.
Hallelujah. Ufufuo is guaranteed kwa sababu it is written.
Amen.
Kwamba kwa sababu wanasema kwamba mmeambiwa kila siku, mnaambiwa, lakini hamsikii bado, mnamfanyia huyu mtu mbaya. Because it is written, lazima apite ili jina la Mungu litukuzwe. Mungu aseme kama mstari wa 22, nimemuona huyu mtumishi wangu mwana wa Yese, mtu anayeupendeza moyo wangu. Lakini hakuwa mkamilifu, lakini mtu ambaye he was willing to submit his life before God, na alijua pale alipokosea akatubu, na alikuwa anajua kuulilia, kuutafuta uso wa Mungu kama Maria Magdalena, kukaa miguuni mwa Mungu. Na ndio maana Mungu alimpenda Maria Magdalena pia akapata a lot of privileges. Ndio hichi Mungu anachokisema. Kwa unapofikiria yaliyo ya juu, pia ukubali kwamba Yesu anasema kwamba duniani mnayo dhiki, jipeni moyo. Haongelei kila mtu. Yesu is not talking about everyone. He's talking about the righteous. Mateso ya mwenye haki ni mengi, ili duniani mnayo dhiki.
Ni mengi.
So provided you are like David, you are like Yusufu, you are like Jacob. Jacob mpaka alikuwa kama vile amekufa, mpaka mfupa yake imepondeka, ilipata hoya alipomwona mtoto wake. Provided you are like that, remember you will pass through this. But God will not stop bragging about you. Lakini kwa macho ya binadamu tutaona unapitia mateso. Provided in the scrolls of the Lord it is written.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tumebaki na dakika 5, naona muda umeisha.
Amen.
Nisema tu kwamba nisome hiki wakati anasema mtumishi. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, tutaendelea wiki ijayo. Tutiane moyo, tutiane moyo katika hii safari ya kwenda mbinguni.
Mm.
Tutiane moyo. Mwishoni mwa siku Mungu anasema dhabihu ya Mungu ni moyo uliovunjika na uliopondeka. Mungu anasema hautaudharau. Anasema siri za Bwana zinawamchao.
Mm.
Siri za Bwana. Alipokutana na Musa, Mungu alimuuliza Musa. Musa alijua kumwomba Mungu, hakuomba chochote, alisema nifundishe njia zako nipate kuyatenda matendo yako, mapenzi yako. Alafu ukisoma huku sasa kwenye Zaburi ya 103 anasema alimjulisha Musa njia zake, wana wa Israeli matendo yake. Ni maombi yangu sisi wana wa VBV tuwe watu wa kupenda kuzijua njia za Mungu, maana baada ya kuomba Mungu amjulishe njia zake, kuna wengine waliona matendo, Musa alijua njia. The way, he knew the way. Na ndio maana ukisikiliza watumishi wengine wanakuambia he was able to show. Mungu akamwambia utaona mbele, nitakuonesha nyuma yangu. Lakini wengine wanasema nyuma yangu ni kwamba nyuma ya the glory of God because ilikuwa behind. No, Mungu aliweza kumuonesha akaandika kuanzia Genesis all the way. He was not there. Njia za Mungu aliweza kufundishwa. Kwa hiyo baada ya kuomba kujua njia za Mungu, Mungu alimwambia because you have prayed for that, akasema I will pass my glory before you, nitaupitisha wema wangu mbele yako. Alafu anasema kwamba na nitalitangaza jina langu mbele yako. Haleluya.
Amen.
Ndicho ambacho kilifanya kwa Daudi akaweza kusema katika Zaburi ya 23 kwamba surely your goodness and mercy shall follow me, kama alivyomwambia Musa, all the days of my life.
Mm.
Lakini tunaposema hivi, when you are the righteous of God, na ukiamini Mungu atafanya hivi, atafanya hivi, lakini ukubali pia kubeba kile kikombe cha Bwana Yesu ili Mungu aweze kubrag about you.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi naomba
Amen.
Amen.
nirudishe kwako moderator. Naomba nirudishe kwako, naona anakuwa yes please, karibu.
Moderator, moderator, naomba niseme kitu kidogo, naona kiko hapa, nikienda nacho kulala kitanichoka.
Yes, karibu.
Yani kwa tunataka ni share kwamba yani the whole thing kwamba Paul alikuwa anajaribu kuambia Waisraeli ni kwamba sisi hapa ni wenye dhambi kama alivyosema, na tumeletewa mkombozi, na mkombozi ni Yesu peke yake.
Na mimi pia.
Kwa hiyo anajaribu kuonyesha kwamba yeye ndiye njia, kweli na uzima kama ilivyoandikwa katika John 14 or something.
Hallelujah.
Kwa hiyo that is a key message hapo, kwamba hatuwezi tutapomwamini yeye ndo tunakuwa justified.
Mm. Mm.
Nothing else that we can do ambayo inaweza ikatuokoa sisi, na mkombozi peke yake ni Yesu. Amen.
Amen.
Mi jamani, samahani moderator, nataka niongezee.
Hallelujah.
Dadana ameongea sana hapo kwenye mstari wa 22. Mi naomba niongelee 21 na 22, na tu hapo dadana alipoendelea.
Mhm.
Hapa kwenye sehemu ambayo yani wao walimuomba wana Israeli wakaomba kupewa mfalme, Mungu akawapa Sauli kwa sababu wenyewe ndio walimtaka. Sasa na sisi tukiwa kama watumishi, kuna muda tutakuwa tunafanya huduma, tutakuwa tunafanya hivyo, lakini tutakutana na sehemu vizuizi ambavyo kwamba watu hawatakuona wewe, yani watu wataona kitu kingine, lakini kama Mungu anakusudi na wewe, lazima atakupitisha huko, na unaweza ukapita kwa machozi, lakini ukasimame katika ile nafasi. Tumeona hapa kwa Daudi kwamba ilikuwa ni chaguo la Mungu, lakini we can see how many times Sauli alitaka kumuua. Umeona, lakini yeye Daudi hakutaka kumuua. Kwa hiyo hivi vitu tutakutana navyo kwamba kuna watu wamebeba chaguo lao ni fulani, lakini Mungu chaguo lake ni fulani, anajua sehemu ile ndo anafiti yeye kutokana na, kwa sababu Mungu anampa kila mtu. Tunaangalia Elia alikuja kwa kusudi lake lingine, Daudi alikuja kwa yani kusudi lake lingine, Ayubu alikuja kwa yani Musa alikuja, kila mtu alikuja kwa kusudi lake. Umeona? Kwa hiyo sasa Mungu anaweza katika ile kusudi anaona hapa Joy panapomfaa, lakini VVV wamesema a hapa hapa, yani Mungu anamuona Joy, lakini sisi tunamuona dada Ana. Kwa hiyo unaweza kukuta sisi tukasimama tunamtaka dada Ana, lakini wewe utaingia hapa hata kwa machozi utaingia. Kwa hiyo tuombee neema kama alivyosema mwanzo kwenye kile kikombe, kuna kikombe tutavipitia, lakini sio kwamba sisi tunakitaka, lakini Mungu mwenyewe anataka ukae katika ile nafasi. That is point number one. Point number two, tusiumie mioyo kwa sababu katika masuala ya makanisani kuna vitu vingi sana vinatokeaga na kuna wengine wana give up kabisa na masuala ya Mungu. Wewe maadamu ushaona hii matendo tunayoyasoma, umeona ni maarifa ambayo unayapata. Kwa hiyo isikusimamishe wala isikutoe nje ya reli kwa sababu wanadamu wameona hivi. Wewe angalia mapenzi ya Mungu yanasemaje. Mimi ni hiyo tu, mbarikiwe na Bwana.
Amen.
Mtumishi wakati anamalizia kusoma mstari wa 20 na 21, najua tuna dakika moja, anasema kwamba na baada ya hayo Mungu akawapa wana uamuzi.
Amen. Mm.
Kusoma kitabu cha Judges ni kizuri sana, hata wakati wa Nabii Samueli. Kwa Mungu aliwapa Judges, lakini hatimaye hawakuridhika, wakaomba kupewa mfalme. Ndio kinachotokea sasa hivi. Mungu anakupa, lakini unaomba cha kwako, wakaomba kupewa mfalme. Alafu Mungu alivyo, even though it is not according to his will, he will give you, ila utasuffer. And the 40 years ambao wana wa Israeli walikaa na Sauli, hakukuwa na amani kabisa. Kwa kuna saa unakuwa unapita, if you go back, unaona Mungu sasa, nilikupa waamuzi, lakini wewe umemng'ang'ania mfalme. Kwa hiyo nitakupa, lakini ukishasafa ukijua, ndipo Mungu anapoinua nao chaguo lake. Lakini baada ya hapo, yani unakuta umeshatoka jasho kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Over to you.
Amen.
Nimalize.
Amen. Jamani, mbarikiwe sana, ubarikiwe sana mwalimu, na tubarikiwe sote.
Amen.
Kwa kweli hii chapter sikuwa hata nimefikiria iko this powerful. Mungu awabariki sana. Basi naomba Sister J.